Kigoma ambapo baraza la madiwani la halmashauri ya wilaya Kasulu mkoani humo limeazimia kuondoa watu waliovamia eneo la kitalu cha uwindaji maarufu kama Katoto kilichopo kata ya Kagerankanda ili kunusuru rasilimali hiyo. Akizungumza na TBC mara baada ya kikao cha baraza hilo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Kasulu Yohana Mshita amesema kuwa eneo hilo ni maalum na limetengwa mwaka 1995. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Egidius Audax.
Eneo la kitalu cha uwindaji maarufu kama Katoto lililopo katika kata ya Kagerankanda wilayani Kasulu ni moja ya sehemu za kitalii zilizopo hapa mkoani Kigoma zinazoelezwa kuwa na wanyama adhimu ambao baadhi yao inaelezwa hawapatikani katika sehemu nyingine yoyote duniani. Mnamo mwaka 1995 halmashauri ya wilaya ya Kasulu iliamua kutenga eneo hili linalokadiriwa kuwa na ukubwa wa kilomita za mraba zaidi ya 200 ambalo sasa linaelezwa kushambuliwa na baadhi ya watu wanaoendesha shughuli za kilimo na ufugaji kinyume na utaratibu.
Kwa kufanya hivyo, manake wanaathiri ile hali ya asili ambayo wanyama wanaitaka, lakini pia hawa watu sio wazuri, wanaua wanyama, wanakata miti na wanaharibu lile eneo ambalo ni oevu. Kwa sababu ni eneo ambalo wanasema ni Ramsar site, ambazo Ramsar site ni sheria ambayo ipo kubwa, yani sheria kwa maana ya sheria inayoruhusu kwamba sheria yote ambayo ikiwa Ramsar site ni lazima ilindwe, kwa sababu ni maeneo machache sana yenye maeneo kama hayo, na bahati nzuri ambayo tunayo katika Kasulu na kwa eneo hilo lina wanyama fulani ambao huwezi ukawapata katika Tanzania sehemu yoyote, na ni wachache duniani, wanaitwa statunga, ambao watu wanatoka nje huko wanakuja kuwinda pale. Kwa hiyo kitalu hiki sasa hivi tunavyosema kiangazi, tunategemea watalii wengi sana kutoka Uingereza, Marekani, South Africa kwenda kuwinda pale. Kwa hiyo ukienda pale ni mazingira tofauti sana. Kuna kiwanja cha ndege pale, kuna helicopter zinatoa pale kwa sababu ya hawa matajiri ambao wanakuja kuwinda, na ni kitalu ambacho kinaendeshwa na serikali.
Inakadiriwa kuwa asilimia 25 ya mapato ya halmashauri ya wilaya ya Kasulu inatokana na eneo hili, jambo ambalo linalilazimu baraza hili la madiwani la halmashauri hii kuja na kauli moja dhidi ya uvamizi hao.
Nadhani ndo kitakuwa kitegea uchumi kikubwa kwa halmashauri yetu ya Kasulu, ukizingatia halmashauri yetu ya Kasulu haina viwanda. Tunatarajia kupata uwezeshaji kupitia rasilimali hizo za uhifadhi hasa kwa uwindaji wa kitalii. Toa wito kwa wale ambao wanaamini kwamba wamevamia watoke mara moja ili shughuli za kawaida za kiutalii ziweze kufanyika kwa ajili ya uwindishaji.
Kikao hiki ambacho pia kimepokea taarifa za utendaji kazi katika robo ya nne ya mwaka 2016 2017 kwa kuanzia mwezi Aprili hadi mwezi Juni, halmashauri ya wilaya ya Kasulu imethibitisha kuvuka lengo la makusanyo ya mapato kwa zaidi ya asilimia 90.
Ukilinganisha na mwaka jana tumevuka shilingi milioni kama 311 ukilinganisha na mapato ya mwaka jana. Japo asilimia imeshuka, lakini mwaka huu tulikuwa tumejipangia malengo makubwa zaidi. Na tulichokifanya ni kwamba tuliboresha kwanza viwango vya mapato na tumekwenda kwenye vyanzo vingine zaidi ambavyo pengine kabla ya hapo vilikuwa havikusanywi, ukizingatia kwamba halmashauri yangu inategemea sana mazao ya kilimo.
Egidius Audax, TBC, Kigoma.